So Donald Trump has left Qatar in a few hours ago na akaelekea upande wa Abu Dhabi, that is in Dubai, na atakuwa hapo hadi kesho ndio arudi pale upande wa USA. Alianza safari yake pale Saudi Arabia, akamaliza hapo akakuja hapa Qatar jana, na pia wameweza kulaunch mambo mengi sana hapa Qatar. So alimeet King Al Thani na wakaweza kuongea mambo mingi sana in terms of reinforcing the security between Qatar na USA, and also kuna vitu mingi sana aliweza kutembelea na kutembea, that is all going through Lusail na kuona vitu ambazo zinaweza yafanya they reinforce security ama defense security between Qatar na also USA. Pia aliweza kulaunch mambo mingi in terms of airline. Remember, Qatar Airways has been the best airline for the last 7 years na bado wakaweza, na most of the time you find that Qatar, by the way, they have invested a lot of in Boeing. Boeing ni one of the ni ndege ya aina ambayo inatumika sana sana na Qatar Airways, na hiyo kampuni ya Boeing inakuwa ililaunchiwa ama huwa inakuwa pale upande wa USA. Remember, Boeing ndio wana own the biggest company ama the biggest company ambayo inatengeneza ndege ya ndege ambazo mingi zinatengenezwa, most of them they come from Boeing. Kuna, remember, there are so many categories of planes ama aeroplanes, na most of them Boeing inakuanga ni one of the biggest company. Boeing ndio imetengeneza some of the categories kama 777, yeah? Imetengeneza kama 747, imetengeneza ndege zingine kama 347. Hizo ndege zote ambazo zina za aina hiyo, most of the time zinakuanga under the company ya Boeing. Also Boeing iko na other sub branches, by the way, if you don't know, iko na other some minor branches za kampuni mingi sana za ndege. So they had also to reinforce the market. Remember, Qatar has invested a lot of in Boeing. So waliweza ku reinforce the market between USA na hiyo kampuni ya Boeing ambayo origin yake inakuwaga United States of America. So and also another thing is that remember 2022, that is when Qatar waliweza kuhost World Cup. Remember, World Cup inafanyika after 4 years, so bado nyayo ziko hapa hivi, yeah? But 2026, that is coming 2026, the World Cup will be hosted in three countries, that is Mexico, United States of America na pia Canada, yeah? Itafanyika in different countries, yeah? In different three countries. Na also waliweza kuhave that signing na kuweza kupitisha hiyo signature, akamwambia now also welcome to host so that you can able to host this World Cup 2026, yeah. So they had also that they had to meet with the head of World FIFA, that is, na wakaweza kusaini mambo mbili tatu, na King Al Thani akaweza kumwambia achukue ushukani sasa, ni yeye atachukua ushukani kuanzia next year, that is 2026 kuendelea, yeah, mpaka World Cup iweze kuisha, yeah. I'm not really sure when the final, just make a research to know where the first game of the first match will start to the last match where the game will end, but I'm sure is that the three countries, that is Canada, Mexico and USA, will host World Cup definitely. Sijui how they, it's, I think it's the first time imefanyiwa nchi tatu in different ways, yeah. So in different ways. So that's how it was, and they had a very good time. Mr. Trump aliweza kutembezwa so many places, aliweza kutembezwa so many places na akapewa a very big honor. And I'm thinking, I think that is one of the expensive trip ambayo ameweza kukuja hapa, some of the expensive trip ambazo Trump amefanyiwa ama imeshaifanyiwa hapa Qatar ni kuhost watu kama hao Trump. Yani hiyo ilikuwa one of the expensive budget ambayo ilifanyiwa, yeah? You could have seen the motorcades mpaka Tesla, all those, hizo gari, gari mzuri mzuri, yani squad ilikuwa smart sana, by the way, and they were very organized, they were very organized, they give the best, they give the best.
To honor Donald Trump until to the last point. Now, today also evening he has also flied back towards Abu Dhabi, na amefika pale Abu Dhabi. Also atakuwa bado akilaunch deal mingi sana na king wa huko. Na remember bado Abu Dhabi have invested a lot in also in airlines. So of course kama unajua ndege inaitwa Boeing. Sasa wacha, not Boeing, Airbus. Airbus most of the okay, Emirates most of the time ni za Dubai, ya? Ni za Dubai na nazo Qatar Airways ni za Qatar, hivyo inakuanga hivyo. So most of the time nakutaga wale wameinvest a lot in Airbuses, yeah? Na bado wako na Boeing, yeah? Boeing most of the time zinakuwa Boeing 777 kuendelea chini, na kuna Airbus, that is A380. Hizo ni zile ndege double decker most of them. Even 777, you have to know the differences between those airlines. Boeing 47, Boeing 747 ni tuseme ni unaweza isema ni Boeing 777, lakini inakuwa na kagorofa kanusu pale juu, yo iko na kagorofa kanusu pale juu. That's how you know the Boeing 747 ni double decker, but ka double decker ka juu ni kadogo sana. But Airbus A380 double decker yake chini na juu ni complete, ni kubwa sana. Is one of the biggest airline ambayo inabebaga passengers wengi sana, yeah. So also they have invested a lot in transport and airline sectors, so of course wataweza ku have that conversation, and we know that also in terms of energy na defense forces and the defense security, they will be able to reinforce all of that. And then from there tomorrow afterwards ataweza ku fly back to USA. And I know that the trip that he has made, and he has made good decisions. Remember there have been, kumekuwa na hiyo mvutano kidogo between USA na China, yeah? So I think pia anajaribu kutafuta mahali, because if you are the president of a certain country and maybe you have certain products zenye unauza, lazima utafute mahali utamarket, lazima utafute mahali you can reinforce your security too. Usitegemee tu nchi yako, lazima utafute mahali utafanya trade between you and another countries, yeah? So that dola yako ikuwe strong na isipigwe sana na nchi zingine. Of course, you know very well USA bado imeshikilia pale dola ikiwa juu. So that's how it was, and we really appreciate for the trip ambayo aliweza kufika pale Qatar kuelekea sasa upande wa Abu Dhabi, mahali sasa saa hizi anaendelea with his tour na atamalizia pale kesho. So let's see, and maybe by the end of the tomorrow we shall have a final remarks on how the journey was, and we wish him the best when he is here in the Middle East. See you in the next video.